Asante, asante sana DJ. Asante wana ODM mambo. Mimi nataka kusema namna hii. Hii leo tuko katika kuanzisha mambo ya sherehe ya chama chetu cha ODM kufika miaka 20. Tumeanza hapa Busia na kilele yake itakuwa Mombasa ikifika mwezi wa Oktoba. Na ile nimeona hapa magavana wa Western, itabidi sisi magavana wa kule tuta revenge. Ile tumeona hapa lazima tuweze kuchallenge. Na wapatia kongole. Kiswahili sio kama ya Gladys, yangu nilizaliwa ndani yake. Sasa mimi nataka muniazime masikio yenu. Naomba wana ODM wale wako hapa na wale ambao wako majumbani wanasikiza kwa runinga. Kuna wale ambao sasa hivi dada zetu ni wajawazito. Tunaomba na sauti hii iwasikie watoto wao wakizaliwa, kwa sababu tuna imani hata hao watoto wakizaliwa watakuwa ni wana ODM. Hii chama iliundwa miaka 20 iliyopita. Katika miaka 20 tangu sisi wengine tulikuwa katika hali ya utoto, maadili ya hiki chama, ile mambo hii chama inasimamia, leo tumeweza kusimama hapa kama deputy party leader. Tulikuwa ni wabunge, sasa ni magavana, na nina imani yale yatakayoendelea katika hii chama, kuna wengi wengine watasimama katika majukwaa kama haya waweze kuzungumza maadili ya ODM. We are a social democracy. SG amezungumza hapa akasema ya kwa ufupi, chama ya ODM ni chama ya kuweza kutetea wanyonge. Kwa lugha ya Kiingereza, we are a social democracy. Demokrasia ya kuangalia watu. Wale wengine, kwa sababu kama kuna mtu ambaye tunaweza kutumia ule mfano wa asante ya punda ni mateke, ni Raila Amolo Odinga. Wacheni niwaambie hii leo, kama si ODM kungelikuwa hakuna mambo ya kuzungumzia ya kuwa tuko na katiba ile tuko nayo hii leo. Kama si ODM tungelikuwa hakuna kuzungumza mambo ya ugatuzi na mambo ya kuwa na magavana na maseneta katika hii Kenya. Kama si ODM tungelikuwa hakuna kuzungumza haki za binadamu, haki za Wakenya, haki hata ya wewe leo kuweza kuzungumza na kumtusi Raila Amolo Odinga. Ukiona vyaolea ujue vimeundwa. Kuna watu walioweza kupoteza maisha yao. Kuna watu ambao walioweza kupoteza wakati wao. Hii leo tukawa na ODM. Mengi yameweza kufanywa, wakati si wangu. Kwa ruhusa ya baba nimemuomba, kwa sababu nahitajika safari kuelekea kwengine. Kwa ruhusa ya baba nimeomba kuzungumza kwanza, ili niwe wa kwanza kuweza kuondoka niende katika shughuli nyingine kumwakilisha hata yeye mwenyewe baba. Kwa hivyo mimi ni kutoa shukrani za dhati. Your Excellency, katiba ya Kenya ililetwa kwa tear gas, ililetwa kwa maandamano, ikaletwa kwa risasi na ikaletwa kwa mazungumzo. Ile njia utatupeleka tutaweza kufuata na kuwaeleza watu wetu. Kwa hayo mengi, asanteni sana.
Seen the Vice Chairman, Otiende Ndariko, SG, nimeona Director of Elections, Director Political Affairs, Secretary for Intelligence, nimeona National Organizing Secretary wetu Abdisalan, nimeona Kipkorir Arap Menjo, asante sana. Nimeona dada yetu Soik, asante sana. Nimeona Catherine Omanyo, thank you very much, members of the National Executive Committee. MCAs wote tafadhali msimame juu. MCAs from every part of this country ambao wako hapa. Nimeona MCAs wengi wako kila mahali huko, wako kila mahali huko, wako kila mahali huko. Asanteni sana MCAs from all assemblies in this republic. Thank you for coming. Asante sana. Our speakers, tafadhali msimame juu. Speakers of county assemblies, nimeona speaker wa Siaya Okode, nimeona speaker wa Migori Rusana, nimeona speaker wa Homa Bay Polycarp, nimeona speaker wa Kisumu pale Nerea, nimeona speaker wa Kakamega County. Asante sana our speakers. God bless you. Wacha nimwalike hapa Kasmuel McOure kwa niaba ya Gen Z. Huyu ndio Gen Z ambayo yuko ODM. Kasmuel, tafadhali njoo. Chairman of chairs, baba ameomba uje uzungumze kwa dakika moja. Bwana Ondabwa. Kasmuel, tafadhali mkae karibu. Thank you, Kasmuel, tafadhali.
Check, check, mic check. Check. Viva ODM, viva! Viva chama kubwa, viva! Vijana oye! Wamama oye! Wazee oye! Baba Mheshimiwa, nashukuru sana kwa fursa hii na nimefurahi sana kujumuika hapa kusema kwamba sisi kama vijana tunakuamini. Tulienda tukafanya huo kupigania nchi na tukafikisha tulikofikisha. Baba, hawa vijana wanataka kazi, hatuna ajira. Baba, chama hii yenye inatetea wanyonge, tunaomba utusaidie. Wazazi wetu hawana afya nzuri baba, angalia kama unaweza kutusaidia na hapo kwa health. Baba, sisi kama vijana tuko campus na new funding model pia tumekuwa tukiangalia. Ukiangalia mambo hayo baba, na sisi tukiwa nyuma yako tunasema baba, sisi kama vijana tutakufuata na tutakuandama. Vijana, naomba tuendelee kujiandikisha na chama kwa sababu chama hii kubwa ndio itatusaidia kucapture power hapa mbele. Nashukuru sana na nafurahi kwa fursa hii, na sisi sote tuendelee kuipeleka Kenya mbele. Asante sana baba, asante sana officials of the party.
Asante sana Kasmuel. Ondabwa, tafadhali kwa dakika moja kwa niaba ya wenyekiti wote, baba amesema uzungumze kitu moja.
ODM! ODM!